Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala mabu'thi rahmatan lil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza mimi kama mtu ambaye nimekuwa kwenye Ukristo miaka mingi kisha baadaye nikasilimu. Kwa hiyo wanachokizungumza wale mimi nina experience nacho na nafahamu haswa namna anavyopotea na namna anavyorudi kwenye line. Rafiki yangu Mureithi amekuja hapa amepotea. Tena amepotea vibaya. Amezungumza habari ya kupiga magoti. Unajua kuna kitu kinaitwa sala, prayer, na kuna dua. Wazungu wanaita invocation. You should be able to differentiate between these two words. Lazima uwe na uwezo wa kutofautisha. Unapoomba dua unaweza hata ukasimama. Kwa hiyo akipiga magoti ni chaguo lake. Lakini swala ina procedure yake na matendo yake ambayo yanakwenda wala hayabadiliki. Hayabadiliki. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa invocation na kuna kitu kinaitwa prayer. Hii uelewe. Kwa hiyo aliyotaja kwamba Suleiman alipiga magoti, sijui wale wakapiga magoti wakaomba. Kuomba na kusali vitu viwili tofauti, kwa sababu sala ni general term, ndani yake kuna dua, ndani yake kuna kumsifu Mwenyezi Mungu, ndani yake kuna mambo mengi, lakini kitu obligatory lazima ukifanye. Kuomba unaomba ukiwa na matatizo. Kwa hiyo huwezi kuomba watoto wakati una watoto 20, wewe mwenyewe wanakupa tabu. Utaomba Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika kuwalea wale watoto, ama sivyo? Kwa hiyo inshallah amezungumzia hapa kuhusiana na suala zima la Uislamu kabla au Uislamu ulikuja wakati wa Muhammad. Kwa hiyo kuuzana kulikuweko kabla ya kuja Uislamu. Sio kweli maneno haya. Shekhe anaeleza kwamba hapa kinachoangaliwa ni frame of reference. Nani wa kwanza kuja na ujumbe wa Kiislamu katika umma wake? Nani wa kwanza? Frame of reference ni baada ya Nabii Isa kuondoka, hakukuwa tena na mtume, akaja Mtume Muhammad. Kwa hiyo anakuwa wa kwanza baada ya upotofu kuingia katika sehemu nyingi na sehemu za Arabia na sehemu zingine ambazo Nabii Isa alikuwa akihubiri. Kwa hiyo Muhammad anakuwa wa kwanza kuutangaza Uislamu katika sehemu yake na katika watu ambao hawakuupata ujumbe wa Nabii Isa. Kwa hiyo anakuwa Muislamu wa kwanza kuupokea kwa wakati ule. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa na wakati wake, na ndio maana hapa Kenya utakuta rais wa kwanza na first lady, rais wa pili na first lady, rais wa tatu na first lady. Mbona hukusema hapa Jomo Kenyatta ina first lady, Moi ina second lady? Mbona hukuitaja hiyo hapa? Mbona hukuitaja hapa? Takbir. Kwa hiyo kitu kinaangaliwa ni frame of reference. I think you should go back to school. 3:9 Sefania 3:9
3:9 3.
9.
Maana hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi,
Hapo ndipo nitakapowaregeshea mataifa lugha iliyo safi,
wapate kuliitia jina la Bwana kwa lugha hiyo,
wapate kuliitia jina la Bwana kwa lugha hiyo.
na wamtumikie kwa nia moja.
Sasa hapa Biblia inatuambia Mungu anasema atawaregeshea mataifa yote lugha moja safi, wapate kumtumikia kwa nia moja. Akirudi hapa dakika 10 hajatuambie ni watu wa dini gani wanaoabudu kwa lugha moja peke yake. Wewe ukienda China huwezi kufanya ibada, utasikia hi ho ha hi ho, huwezi kuelewa. Hawezi kufanya ibada. Lakini mimi nikienda tu nitafanya ibada. Imamu akianza Allahu Akbar, mimi ninajua kinachofuata na mimi ninafanya nini. Akisema wala dhalin, na mimi ninajua tena ninaelewa maana. Lakini akienda China hawezi, akienda Russia hawezi, mpaka arudi hapa Kenya tena Kiswahili. Labda atakuwa comfortable akienda Kirinyaga ndo atakuwa basi, maana yake anaelewa vizuri lugha ya kwao. Yaani hapa tunafinya, tunakaza nati, hatukuachii nafasi. 42:7 Mwenyezi Mungu anasemaje kuhusiana na Qur'an?
42:7 inasema bismillahi rahmani rahim.
Ndiyo. Ndiyo.
Bado dakika 5.
Ndiyo.
42:7 inasema hivi, nimeiona mwana hii hapa.
Kimbia haraka haraka. Ndiyo.
Inasema 42:7 inasema hivi, nimekimbia.
Ndiyo, kimbia kimbia. Aha.
Basi Na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu
Aha. Kwa Kiarabu.
ili waonye watu wa Maka
Kwanza wazungu wanasema charity begins at home. Lazima aonye jamaa zake kwanza.
na walio katika nchi zilizo pembeni mwake,
Na katika nchi zilizoko pembeni mwake, endelea nao.
nao ni ulimwengu mzima.
Kwa hiyo Qur'an, Uislamu ni kwa ajili ya ulimwengu mzima kwa lugha ya Kiarabu kama ilivyotajwa katika Sefania 3:9. Na hili linaeleweka kwamba wanasayansi washagundua wazi, anaposujudu mwanadamu kuna some electromagnetic energy anaidischarge ambayo ingekuwa harmful kwenye brain yake na kwenye mwili wake kwa jumla. And the very best place kusujudu is at the very center of the earth. Sehemu nzuri zaidi ya kusujudu ni katikati ya ardhi, na wanajiografia wote wameshafikiana kwamba sehemu iliyo katikati ya ulimwengu ni Makka kama ilivyothibitisha kwenye Qur'an. Rudi 42:7.
Na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu ili uwaonye watu wa Maka
Ndiyo. Watu wa Makka.
na walio katika pembezoni mwake, nao ni ulimwengu mzima, kwani Maka iko katikati ya ulimwengu.
Ndiyo. Makka. Kwa hiyo hii inaeleweka wazi kwamba ujumbe wa Kiislamu umekusudia watu wote, lakini kwa sababu bado hawajafahamu wakang'ang'ania kwamba Yesu ni Mkristo. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba hakuna mahali hata pamoja kwenye Biblia alionyesha kwamba Yesu aliwahi kuingia kanisani, hamna. Bali Yesu aliingia msikitini, Luka 4:14.
Luka 4:14.
Ndiyo.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato.
Ndiyo. Luka 4:14 sio Luka 4:16. Naye alikuwa akihubiri katika sinagogi yao.
Luka 4:44 hiyo.
Ndiyo.
Basi alikuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya.
Ndiyo. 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 Ya. Nini maana ya sinagogi? Nini maana ya sinagogi?
Sinagogi maana yake, nyuma Biblia wameandika hapa, sinagogi maana yake msikiti, msikiti wa Wayahudi.
Kwa hiyo Wayahudi ni kabila, kama Wakikuyu ni kabila. Wakijenga msikiti utakuwa msikiti wa Wakikuyu, lakini anaingia kule nani? Mkikuyu Muislamu. Vile vile pia Wayahudi wakijenga msikiti atakuwa ameingia kule kama Myahudi, lakini atakuwa Myahudi Muislamu. Kwa hiyo inaonyesha wazi Yesu alikuwa Myahudi lakini Muislamu, na ndio maana akasema katika 21 katika 11:29 asema jitieni nira yangu, sisome, mjifunze kwangu kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu. Maana ya Islam is total submission to the will of your creator, kunyenyekea, kunyenyekea. Na ndio maana Yesu anasema mimi ni Muislamu wa moyo. Sasa nakupeni homework. Waislamu katika nguzo zao kuna nguzo tano. Kuna shahada mbili ambayo Yesu alitaja katika 17:3, kushuhudia Mungu ni mmoja na vile vile kukubali mtume. Lakini kuna nguzo moja ambayo Wakristo hawaijui wala hawaifanyii kazi na wanaikejeli. Nenda katika 12:5 Kumbukumbu la Taurati, munyambie nyinyi huwa mnakwenda wapi? Maana hata Italy hamwendi, huwa mnakwenda wapi?
12:5 inasema hivi, 12 Kumbukumbu, maana hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa.
Ndiyo. Ndiyo. Kumbukumbu 12:5. Hapo 12:5, lakini mahali
12:5. Lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wako,
atakapo
Bado dakika moja.
lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wako katika kabila zenu zote,
dakika moja. Mahali atakapopachagua Bwana Mungu wako katika kabila zenu zote
apaweke jina lake, maana ni makao yake.
aweke jina lake, maana ni makao yake.
Elekezeni nyuso zenu hapo,
Ndio maana Waislamu wakisali wanaelekea kibla, wanaelekea
nawe wende huko.
na uende huko, wanaelekea katika msikiti mtakatifu ulioko Makka, na wanakwenda huko kwa ibada ya hija au ibada ya haji, kuthibitisha kwamba hii nguzo Hata wale manabii wa kitambo ambao ni kina Musa walikuwa wakiitekeleza, na ndio maana Yesu anasema katika 5:17, sikuja kutangua Taurati wala manabii bali kuitimiliza. Kwa hiyo Yesu pia anaikubali nguzo hii. Moja kwa moja inaonyesha wazi kwamba Uislamu ndio unatekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au wale ambao ni Waislamu wanatekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hii inaonyesha wazi ndiyo dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kinyume na wanavyodai wao. Nafikiri muda utakuwa umekwisha. Wa hadha, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, umeongeza sekunde. Ukiongeza sekunde nitakwambia ushindwe kabisa kabisa. Nataka dakika 10 vile vile. Nikisema dakika 10, dakika 10 kabisa. Sasa tumemsikiliza mwalimu wa Kiislamu dakika 10 akifanya akisummarize. Sasa ni wakati wa Wakristo. Dakika 10 na nyinyi pia vile vile muweze kusummarize, kisha baadaye ni maswali. Baada ya maswali tunasimamisha walimu wengine watupatie vitu vingine. Semeni inshallah. Kabisa kabisa. Dakika 10 ni zenu.
Napenda niwasalimu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Ama kwa kweli ni wakati mwingine Mwenyezi Mungu ametuajalia kuweza kurudi, ameniajalia kuweza kurudi katika kipindi cha pili kuweza kumchunguza mwalimu wa pili ambaye aliyekuja ameenda kulingana na maandiko ama mwenyewe ameenda kivyake. Msomaji, naenda katika Methali 18:17. 18:17. Kwa sababu mimi nimemchunguza nilipokuwa nimetulia pale, nikamsikiliza. Nilipomsikiliza sasa jibu lako uliyekuja ni hili.
Inasema hivi, ajiteteaye kwanza
Ajiteteaye kwanza
huonekana kuwa hana haki,
huonekana kuwa hana haki, lakini jirani yake uja na kumchunguza.
lakini jirani yake huja na kumchunguza.
Sasa mwalimu wa pili aliyesimama hapa amejitetea ili aonekane ana ukweli, lakini mimi Bwana Murezi nilipokuwa nimetulia pale ndio nimekuja nimchunguza, aliyosema ni ya kweli ama akaongopea. Kwanza nilipokuwa nikitoka hapa nimeacha swali, atakaposimama hapa hatuambie kati ya Muhammad na Nabii Ibrahim nani wa kwanza. Hilo swali mmesikia likijibiwa wa Kristo.
Aliyezijibiwa mpaka Yesu arudi.
Kwa hivyo hilo halina jibu, kwa sababu Qur'ani yenyewe imetuhakikishia kwamba mtu wa kwanza miaka 4000 iliyopita huko nyuma hakuna kitu kinaitwa Uislamu. Na kama hakuna, Nabii Ibrahim katoa Uislamu wapi? Si haya imesema Muhammad ndiye akaja na Uislamu. Kwa hivyo Uislamu kwa kina Ibrahim hiyo si kweli, ni uongo. Jambo la pili akatoka pale akaenda katika Sefania 3:9. Msomaji soma 3:9.
Sefania
Hapo ndipo nimemshangaa kabisa kabisa, yani nikasema huyu anaelewa anachokisema ama anasema tu ili ionekane anazungumza.
si kupenda kwake. Inasema hivi 3:9 Sefania anasema, maana hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi,
Nasemaje? Mwenyezi Mungu anasema maana hapo ndipo nitakapowaregeshea wanadamu lugha iliyo safi.
wapate kulisikia jina la Bwana.
Sawa, msomaji.
Naam,
Mwenyezi Mungu anasema hapo ndipo nimewaletea ama nitakapo.
nitakapowarudishia.
Sasa atakaporudi hatupatie andiko ya kwamba Mungu anasema nimewarejeshea lugha iliyo safi ambayo ni Uislamu.
Nafikiri Kiswahili tatizo kwako.
Maana akaibandika Uislamu, akaibandika Kiarabu wakati ambapo Waarabu hampo pale. Kama ile andiko kuna Kiarabu pale, msomaji.
Hakuna, hakuna,
Ndio maana nikasema nimemshangaa sana. Yaani Mwenyezi Mungu anasema kwamba nitawarejeshea wanadamu lugha iliyo safi, mwalimu wenu anaingiza mzima mzima hati Kiarabu. Kuna Kiarabu pale?
hakuna wala itatajwa hapa.
Hata maandiko yameanza kuweka viraka, ndugu Ishmaeli. Mimi nakushangaa sana. Jambo lingine, akatoka pale akaenda katika 42:7. Msomaji soma. Mungu amesema hatarejesha wala hajasema ni wakati gani. Sasa wewe unaingiza unasema Mungu ameregesha. Wapi? Njoo tupatie andiko Mungu ameregesha lugha ambayo ni Kiarabu. Usijibandike katika lugha ambayo hata ikuhusu.
47 inasema
Soma
47:7 inasema
42:7.
42:7 inasema,
Inasema 42:7 inasema, na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu
Ndio. Sikiza, Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Muhammad na namna hivi tumekufunulia Qur'an kwa lugha ya Kiarabu
ili waonye watu wa Maka
ili uone watu wa Maka
na walio katika nchi zilizo pembeni, pembeni mwake,
na watu walio nchi zilizo pembezoni mwake.
nao ni ulimwengu mzima.
Sasa akasema nao ni ulimwengu mzima, akasema unaona, kwa hivyo Waarabu ndio wako katika nini msomaji? Ndio wako katikati ya ulimwengu mzima. Lakini hii hajaona msomaji. Ezekiel 5:5.
Mpya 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 hiyo.
Yaani yeye anataka kubandika ati nini Waarabu ndio katikati ya ulimwengu. Si ni kushangaa huko.
Ezekieli
5:5 Ezekiel.
inasema shafika pale 5:5 kitabu cha Ezekieli inasema kwa jina takatifu lake Yesu Kristo.
Ndio.
5:5 Ezekieli inasema Bwana Mungu asema hivi, huu ndio Yerusalemu
Bwana Mungu asema hivi, uje mji Yerusalemu
nimeuweka kati ya mataifa
nimeweka kati ya mataifa
na nchi za uzunguka pande zote
na nchi zaizunguka pande gani msomaji?
zote.
Alafu aliyekuja ametuambia ati ni Waarabu.
Hii alikuwa hajaiona ni mpya hiyo.
Mungu amesema nchi zote zaizunguka nini? Yerusalemu.
Yerusalemu.
Hata ukiangalia Waarabu kwa kando, Yerusalemu kwa katikati. Vipi huyu?
Kiswahili tatizo jameni.
Alafu jambo la pili ni kwamba Mwenyezi Mungu amemfunulia Muhammad nini Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu. Je, wewe ni Mwarabu? Alipomfunulia kwa lugha ya Kiarabu ilikuwa inahusu gani? 692 Qur'ani.
9
692 Qur'ani.
6
Mungu ameleta Qur'ani kwa watu gani? Hata ikuhusu wewe. Soma.
92 nasema kwa jina lake Yesu Kristo la Mwenyezi Mungu nasema, na hii Qur'ani kitabu alichokiteremsha
Na hii Qur'ani ni kitabu tulichokiteremsha chenye baraka nyingi,
chenye baraka nyingi, kinahakikisha yale yaliyokitangulia,
kinashandikisha yale yaliyokitangulia,
na hili uwaonye watu wa mama wa mji Maka
na ili uonye watu wa mama wa mji Maka
na watu walio pembezoni mwake.
na watu walio pembezoni mwake. Kwa hivyo pale Maka tuna hizo na hiyo miji ambayo inazunguka Maka peke yake ndio wanaonywa, ambao ni Waarabu. Je, wewe ni Mwarabu? Wewe ni Mwarabu? Tena wewe ni aterere kule.
Mkikuyu yo
Wewe ni aterere kule, alafu sasa anajiingiza katika lugha ya Kiarabu.
aligraduate from Kikuyu nafikiri
Alafu jambo lingine amesoma katika kitabu cha Luka, msomaji hata hiyo tusome. Amesoma katika kitabu cha Luka 4:14 ambayo Yesu alikuwa akihubiri katika masinagogi. Akasema wanaoingia katika akauliza sinagogi ni nini? Msomaji wake akasema kwamba ni msikiti.
wa Wayahudi.
Je, imesema msikiti wa Waislamu jameni.
Jamani, Kiswahili siwafundisha kwanza.
Kwa hivyo akasema kwamba Wayahudi wanapojenga msikiti, kwa hivyo wale ni lazima kuna dini. Lakini msomaji, hawa Wayahudi kwa sababu amesema kwamba Wayahudi hiyo dini ama Wayahudi ni wajenzi wa msikiti. Lakini Wayahudi je, dini yao inaitwaje? Galatia 1:14.
Wagalatia 1, kitabu cha Wagalatia 1:14.
1:14. Mbali na kwamba Wayahudi ndio wakajenga msikiti, lazima kuna dini yao. Dini yao inaitwaje?
1:14 nasema kwa jina takatifu lake Yesu Kristo. 1:14 nasema nami naendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi walio wakirimu
Paulo anasema kwamba nami naliendelea katika dini gani msomaji?
ya Kiyahudi.
Halafu mwalimu ametuambia kwamba hata Waislamu nini Wayahudi kazi yao ni kujenga. Kwa hivyo hawana, kwa hivyo wakijenga wanaingia ni Waislamu. Lakini kumbe kuna dini ya Kiyahudi.
Labda tuambie inaitwaje?
Kwa hivyo kama ni Wayahudi wamejenga, wakiingia ile dini inaitwa dini ya nini msomaji?
Ya Kiyahudi.
Ya Kiyahudi.
Alafu Paulo anaingia huko, alafu Paulo anaingia kwa dini ya Kiyahudi.
Bado dakika 3.
Sasa akija aseme kama Paulo mwenzao.
Alafu jambo lingine msomaji,
Naam.
Taurati 12:5.
Kumbukumbu la Torati inasema 12:5 kwa jina takatifu lake Yesu Kristo inasema 12:5 inasema shafika, lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote,
12:5. Inasemaje? Msomaji angalia, weka maiki nisiweke karibu sana.
inasema lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu
Lakini mahali atakapopachagua Mungu wenu
katika kabila zote apaweka jina lake, maana ni makao yake.
Ndio.
Elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko.
Ndio. Asante sana. Sasa tumeangalia katika Taurati 31:11 12, Mwenyezi Mungu anaambia kwamba wana wa Israeli Musa aite nini? Wana wa Israeli pamoja Kwa hivyo wakati ambapo Mungu anapowaita wanakuja pamoja, kisha wanasoma Taurati pamoja. Hawa wakienda msikitini wanaelekeza uso wapi, msomaji? Maka.
Maka.
Lakini andiko limesema kwamba waende mahali ambapo Mungu amepachagua. Wamechaguliwa msikitini, wakienda naelekeza uso kwingine. Kwani Mungu hawezi kusikiza kwingine mpaka muelekeze Maka?
Ndio nashangaa, alafu amesema waende huko na hapa hakuna mtu amefika Maka hapo nafikiri.
Kwa hivyo andiko liko wazi ya kwamba Mwenyezi Mungu anasema kwamba mahali amepachagua elekezeni uso wenu kule. Kwa hivyo enendeni hapo mkaswali hapo hapo, si kwenda kuelekeza kwingine. Yaani mkielekeza kwingine, yaani network haishiki, mkielekeza kwingine haishiki, mpaka muelekeze Maka hapo hapo hapo. Si maajabu hayo?
Na waendi huko na wameamrishwa waende huko.
Alafu tutashangaa hawa ambao wanaelekeza nyuso zao Maka na Mungu amesema waende huko, hata karibu wote hawajafika huko.
Ni historia Maka nafikiri.
Na Mungu amesema muende huko. Kwa nini msiende huko na mnaelekeza tu nyuso peke yake? Kwa hivyo lazima muende huko. Vipi nyie? Asante. Kwa hivyo nataka niseme hivi. Tunachokizungumzia hapa ni dini ya mitume na manabii. Na tumeangalia matendo ambayo mitume walifanya, tukaona ya kwanza ikiwa ni kuimba, ya pili tukaona kwamba Musa anasoma Taurati katikati ya wanaume, wanawake na watoto pamoja, tukaona Wakristo ndio wanafanya ibada zile. Ya tatu tukaona ni kuimba. Hivi leo ukiuliza Muislamu kuimba, hatakwambia aidha aimbe kaswida, lakini hizo nyingine aimbi. Lakini mbona uimbe kaswida lakini nyimbo za Mungu msifu? Kwa hivyo tuangalie wakati ambapo Mungu anapotayarisha kitu lazima tuweze kujua Mungu anasema nini na tufuate kulingana vile ambavyo Mwenyezi Mungu anavyosema. Sasa tumeangalia watu wote wamejenga msingi ya mitume na manabii. Sasa hilo kundi ambalo linapatikana katika kundi ya manabii ni kina nani, msomaji? Qur'ani 56 13 14.
56.
Wacha asome ile andiko alafu soma haraka haraka.
Sawa sawa. 56
56 13 14. Kwa hivyo tumeangalia mwalimu wenu amesema kwamba neno dini ni lile ambalo ile ambayo inaelekeza watu katika pepo ya Mwenyezi Mungu.
inasema kwa jina,
Sasa wale ambao wanaopatikana katika pepo ya Mwenyezi Mungu ni kina nani?
nafikiri nikisoma hiyo watakuja Ukristo wote.
Soma soma.
Inasema kwa jina Mwenyezi Mungu. Na sehemu inasema hivi 13, sehemu kubwa katika hawa
Sehemu kubwa katika bustani ya Mwenyezi Mungu ama pepo ya Mwenyezi Mungu ni kina nani?
ni miongoni mwa watu
Ni miongoni wa watu gani?
wa mwanzo ukoo, na sehemu ndogo ni miongoni mwa watu,
Wa mwanzo huko. Na sehemu ndogo katika pepo ya Mwenyezi Mungu ni kina nani?
ni sehemu ndogo ya watu wa mwisho huu umma wa Nabii Muhammad.
Kwa hivyo kumbe umma wa Nabii Muhammad ndio wandogo kabisa katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Lakini watu wengi katika pepo ya Mwenyezi Mungu ni watu wa kwanza huko. Unaposoma katika Qur'ani 2:62 ni kwamba Wakristo ndio watu wa kwanza huko. Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, umeongeza dakika 1 na sekunde 5, lakini kishaeleweka. Sasa haya, sasa ni wakati wa maswali. Sasa ni wakati wa maswali. Dakika 15 15, walimu wamezungumza, tukawasikiliza sisi. Si tuwasikiliza tu hapa. Mimi na shehe wangu. Twacheka tukicheka, tuwasikia wasikia hiyo nyingine mpya hiyo, asijaisikia hiyo. Kuna mambo mapya nayasikia leo. Sijawahi sikia tangu nizaliwe kwa pande zote mbili. Lakini alhamdulillah tunamshukuru Allah. Wakati wa kuuliza dakika moja, muda unatuacha na kuna mashehe wengine watakana wazungumze. Kuuliza mwalimu, ukipewa nafasi uulize swali, nenda kwenye mada uulize swali. Dakika moja peke yake, hizo ni sekunde 60. Sekunde 60 kwa utaalamu wangu wa kusoma. Dakika nyingi, sekunde nyingi sana hizo kuuliza. Kisha kujibu dakika 2. Sasa umepewa dakika 2 uanze kutapatapa. Sasa mbona mapasta mnasema kwani dakika 2 hazitoshi? Zinatosha hizo. Wewe ukiuliza 1 + 1 so unajibu 2, au umetumia dakika ngapi? Umetumia sekunde 4 tu peke yake ama 5. Kwa hivyo wamemaliza wao, tunaanza sisi kuuliza. Ndivyo ilivyo. Haya, anayeuliza nani? Dakika moja kuuliza. Ustadh Muhammad. Moja kuuliza. Sheikh Ismail anauliza. Somaji nani?
Kimbia kule msomaji. Mridhi. Haya. Naona unanitizama unafikiri mimi jamaa yako nitakuonea huruma. Wacha nimpe swali rahisi. Bwana Mbali, 3:19. Swali rahisi rahisi, lakini hawezi kujibu.
3:19,
Sasa sijui magumu ataweza.
Sura 3:19, baada audhu billahi minash shaitani rajim.
3:19. Ndiyo.
3:19, 3:19 nasema
Kimbia kimbia, dakika tuna moja peke yake.
haya, nasema hivi bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
Ndiyo. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
ni Uislamu.
Very simple, straightforward. Nataka aya ndani ya Biblia, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Ukristo. Ukiipata leo, ukiipata mtarudi kanisani. Salamu alaikum.
Haya, ametumia sekunde 50. Amebakisha sekunde 10. Haya, sunana mambo hayo, mambo yanaendelea vizuri kabisa. Kujibu dakika 2. Kujibu acha tuweke 3. Acha tuweke 3 maanake Pastor Morezi anasema haya, kujibu dakika 3.
Asante sana mwalimu kwa swali mzuri ambao umeweza kuuliza. Msomaji, naomba nipigie katika haya ambayo ameitoa yeye kwanza, alafu sasa ndio niweze kumjibu swali lake.
Inasema 3:19 inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, inasema hivi
Ndio.
3:19 inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka Mwalimu aliyekuja hapa ametoa 3:19 inasema kwamba bila shaka dini ya haki mbele za Mungu ni nini, msomaji?
Uislamu
Akasema Mwenyezi Mungu anasema bila shaka dini ya haki mbele zake ni nini?
ni Uislamu.
Sasa yeye ameongezea, lakini Mwenyezi Mungu anasema bila shaka dini ya haki mbele za Mungu ni Uislamu. Sasa sijui Mungu anazungumza kwa Mungu gani mwingine wakati ambapo yeye ndiye Mungu kwanza. Kwa sababu andiko liko wazi, bila shaka dini ya haki mbele za Mungu ni Uislamu. Kwa hivyo Mungu anaripoti kwa Mungu mwingine. Swali ni anaripoti kwa Mungu gani wakati ambapo yeye ndiye Mungu?
Limeeleweka, nafikiri limeeleweka.
Sasa jibu ni hili. Sasa akatoa andiko lile lile akasema, sasa mimi nitakapokuja hapa, tutulia basi, sawa, tutulia basi ili muweze kusikiliza swali. Haya, tutulia sasa tuweze kusikiliza. Sasa akaniambia na mimi nitoe andiko kama lile ambalo ametoa ya kwamba bila shaka dini ya haki mbele za Mungu ni Ukristo.
Swali rahisi kweli,
Lakini sijui kama ameelewa huyu mwalimu. Kwa sababu kwanza Mungu hana mashaka gani mpaka awe aseme bila shaka?
ndio tutashangaa sisi.
Mungu ana mashaka gani mpaka anasema kwamba bila shaka? Alafu jambo lingine ni kwamba andiko limesema kwamba bila shaka dini ya haki. Unaona? Sasa Mungu hana mashaka na dini yake, na ndio maana tumeona kwamba Mungu amepatia mitume dini moja. Sasa hiyo dini inaitwaje? Msomaji, Galatia 3:29.
Naam, kitabu cha Galatia 3:29 inasema hivi, na kama ninyi ni Wakristo
Na kama ninyi ni Wakristo,
basi mmekuwa wazao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
mmekuwa wazao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Sasa andiko limesema kwamba na kama nyinyi ni Wakristo mmekuwa warithi sawasawa na ahadi. Sasa huenda atakapokuja hapa asema kwamba hawa wametajwa ni watu, lakini swali, je, ni dini ama si dini? Msomaji, 2:62 Qur'ani.
Naam, inasema 2:62 kitabu cha Qur'ani 2:62, naona nishafika pale,
Nipigie maelezo kwa sababu ya muda.
inasema 62, nasema muradi wa aya hii, muradi wa haya hii ni kwamba jambo kubwa la kupatia mema na kuepuka hofu na huzuni ya siku ya Kiyama ni kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho
Ndio. Ndio. Na hili
na kufanya amali njema. Na hili halikuhusikana na Waislamu peke yao,
na hili halikuhusiana na Waislamu peke yao,
bali linawakusanya watu wa dini zote zilizotajwa hapa juu.
mbali linakusanya watu wa dini zote. Katika Galatia wametajwa watu, lakini tukija katika Qur'an ni kwamba dini zote. Unaposoma katika
Wametajwa Mayahudi, Wakristo na Masabai katika,
haya, kumbe Wakristo wametajwa na Wakristo ni dini. Kwa hivyo kumbe Wakristo ni dini, na ni dini ambayo tumeona kwamba hata katika pepo Mwenyezi Mungu ndio wengi. Mwenyezi Mungu awabariki.
na Qur'ani nakubali ni dini.
Haya, asante sana. Dakika 3 na sekunde 32. Tunaenda tu. Sasa nilikuwa nimpishe mwalimu wa Kikristo aulize swali, lakini mwalimu wa Kiislamu akasema hamna hiyo.
Kuna mahali lazima niweke sawa hapo. Sasa hiyo kuweka sawa ni dakika 2. Kisha baadaye pia itabidi nimpatie mwalimu wa Kikristo naye pia hizo dakika 2 kama hizo hizo. Haya, dakika msomaji kule aende mara moja. Msomaji asitoke kule, abakie kule kule, muda hamna sasa. Kuna walimu wengine watakana wazungumze, muda hakuna. Bakia huko huko, usije huku. Bakia. Haya, dakika 2. She.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa inna ilaihi rajiun.
Inna lillahi. The guy is not even aware of the linguistic stylistic devices that have been used in the scripture. Hajui utaalamu wa lugha uliotumika kwenye maandiko ya Mwenyezi Mungu. Anasema Mungu anaposema kwamba tulipotoa aya dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu, anasema huyu anayeongea ni nani? Mungu. Na huyo Mungu mwingine ni yupi? Kwa hiyo inaonekana kuna Mungu anamuongelea Mungu mwingine. Sasa mimi namuuliza katika hii Biblia hii uliona 17:3 Yohana. Go back to school my friend.
17:3 Yohana
Ndio.
17.
17:3.
Haya,
Leo nakuosha na mdodoki rafiki yangu hapo. Ukitoka umeng'aa vizuri. Piga 17:3 haraka.
17:3 nasema, na uzima wa milele ndio huu,
Ndio. Maneno haya anaongea Yesu akitazama juu, na uzima wa milele ndio huu. Ehe.
wakujue wewe
Anamwambia Mungu akujue wewe,
Mungu wa pekee tena wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Mungu wa pekee tena wa kweli. Ehe. Mbona huyu Yesu anaashiria Yesu mwingine yupi? Kwani kuna Yesu wawili? Ala, nimuongeze dozi ama nimwachilie? Eh? Wacha nimuongeze. Tutumie dakika 3:12 Kutoka.
3:12 kitabu ni cha Kutoka.
Go back to school my friend. Bado hujaiva.
3:12 kitabu.
3:12 Kutoka, tunamalizia.
Sawa kabisa, 3:12 kitabu ni cha Kutoka.
Haya yanaitwa ni linguistic stylistic devices. Mungu anaweza akauliza swali, hauna haja ya kujibu. It's referred to as a rhetoric question au rhetorical question. Maliza.
3:12 inasema, akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe,
Ndiyo. Ehe. Mungu akasema, ehe. Anamwambia Musa, mimi nitakuwa pamoja na wewe Musa.
na dalili ya kuwa nimekutuma
Dalili ya kuwa mimi nimekutuma uende kwa Firauni ndiyo hii,
ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri,
utakapokuwa ushawatoa wana wa Israeli Misri kwa Firauni,
mtamwabudu Mungu katika mlima huu.
mtamwabudu Mungu. Akusema mtaniabudu mimi. Huyu Mungu anayeongea na Musa ni yupi na huyu atakayeabudiwa ni yupi? Rafiki yangu vipi shekhe? Nafikiri hapa imeeleweka. Je, swali langu halijajibiwa? Bado sijajibiwa swali hilo. Swali nitakudai mpaka siku ya Kiyama. Wapi aya Mungu anasema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Ukristo? Neno Ukristo hakuna kuanzia Mathayo mpaka Ufunuo. Ukinitolea neno Ukristo hakuna, lipo kwenye midomo ya Wakristo, ndani ya Bible hakuna. Kama lipo njoo utoe. Salamu alaykum.
Taelewa tu.
Aya. Sekunde 50 na 43. Aya, dakika 2 sekunde 43. Jamani, tuchungeni muda. Tuchungeni muda. Swali kwa Wakristo. Wakristo ndio wenye kuuliza swali. Bwana Mbali. Na kwani mimi sifai kulamba maiki?
Nipo baba, nipo.
Bwana Mbali. Na mimi pia natoa aya sasa. 38:3 Ayubu. 3 Ayubu.
38:3 Ayubu.
Nisionekane mwenyekiti nimeketi tu hapa kaonekana wale walioketi pale mbele ndio watu ambao hawajui kabisa, lakini hawa ndio wanajua.
Kitabu ni cha Ayubu.
Sisi wawili ndio wenyewe. 38:3 Ayubu.
Haya, 38:3 kitabu ni cha Ayubu.
Fanya haraka mwalimu.
Haya, 3 Ayubu 38.
Naam. Naam. 38:3 Ayubu. Unachelewa mwalimu, mkono wa paka.
Haya, ndio hii 38:3 Ayubu inasema,
Haya ndio ipi? Tayarisha swali huko, dakika moja kuuliza.
inasema hivi: basi jifunge viuno kama mwanamume,
Nini? Ndiyo. Biblia inasema ukija hapo ujifunge kiuno kama mwanamume. Endelea.
maana nitakuuliza neno
Maana utaulizwa swali utoe jibu.
nawe uniambie.
Sasa ukija ukiulizwa utoe jibu. Haya pasta, njoo ulize.
Njoo ulize. Njoo ulize. Njoo ulize. Fanya haraka, njoo ulize. Haya. Dakika moja.
Asante bwana mwenyekiti kwa kunipa nafasi nyingine tena ili nikapata kusimama mbele ya umati huu na kuweza kuuliza swali. Lakini ujue mwenyekiti, ulisema dakika 2 mwalimu wako atakapozitumia, kwanza nazianza hizo dakika 2 kisha sasa niweze kuuliza swali. Mwalimu ambaye amekuja hapa, mimi namjua Ishmaeli kwa siku nyingi, ni mtu wa malalamishi. Yaani anaposimama ni kulalamika ndio kwingi. Kwa sababu gani? Mimi nimetoa 3:19 ambao Mwenyezi Mungu, ambao yeye mwenyewe ndiye akasema kwamba Mwenyezi Mungu anasema bila shaka dini ya haki mbele za Mungu ni Uislamu. Nikauliza Mungu anaripoti kwa Mungu gani mwingine? Sasa amekuja kulalamika na kutoa kitabu cha Yohana 17:3. Msomaji soma
13 inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu uliyemtuma.
17:3. Nasemaje? Ndio. Asante sana. Sasa andiko hili pengine kwake yeye na ndio kulimfanya akatoka katika Ukristo kwa sababu kuelewa kwake kulikuwa ni kugumu. Andiko nasema kwamba wakujua wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Sasa Yesu anaripoti watakaokuja nyuma yake waweze kujua kwamba kumbe yeye halitumwa. Sasa kuna matatizo katika andiko hilo. Alafu sasa wewe unakuja kulalamika ati Yesu gani anaripoti kwa Yesu mwingine.
Alafu nikiongezea, Yesu anaripoti kwa sababu alitumwa kitambo, kwa hivyo alikuwepo.
Kwa hivyo sasa watakaokuja nyuma ndio wanajua kwamba kumbe Yesu halitumwa.
Sasa ndio maana akasema hivyo.
Kwa hivyo Yesu anaripoti kwa watakaokuwa wamekuja nyuma watajua halitumwa.
Tuomba swali. Maana unaenda sasa kwenye dakika ya pili sasa.
Asante. Muda tu ndio, lakini hii andiko la pili ningekuchunguza. Sasa msomaji,
Naam,
mada ambayo imesimama hapa ni dini ya mitume na manabii. Dini ya mitume na manabii. Nipigie Qurani 30:30.
kitabu cha Qur'an 30:30, nafikiri nimefika pale.
Hey.
Nasema hivi, kwa jina la Mwenyezi Mungu 30:30 ishafika, nasema basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa, ndilo umbile la Mwenyezi Mungu
Ndio. Aliye nini?
aliyewaumbia watu, yaani dini hii ya Kiislamu.
Andiko linasema kwamba uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa, ndio umbile ambalo Mwenyezi Mungu aliloumbia nini watu, na dini hii ni Uislamu.
Waislamu,
Sasa mwalimu aliyetangulia alisema katika haya hii ni kwamba kila anayezaliwa anazaliwa hajakuwa ni nini, msomaji?
Muislamu.
Kwa hivyo kwa sababu ni umbile, kwa hivyo atakayezaliwa atazaliwa hajakuwa ni Muislamu. Sasa swali langu ni hili 6:14 Qur'ani.
6:14 inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu Qur'an, sema, je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishwi?
Ndio.
Sema, hakika mimi nimeamrishwa
Sema hakika mimi nimeamrishwa
niwe wa kwanza katika wenye kusilimu
niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
na
Swali langu, Muhammad anasema kwamba ameamrishwa hawe wa kwanza katika wenye kusilimu, na Qur'ani 30:30 inasema kila anayezaliwa anazaliwa hajakuwa ni Muislamu. Swali, Muhammad kwa nini anasilimu wakati ambapo amezaliwa hajakuwa ni Muislamu? Na kama anasilimu, je, alitoka katika dini gani ndiye haweze kusilimu?
Aya, swali lilikuwa liulizwe dakika moja, lakini limeulizwa na dakika 3 na sekunde 25. Inna lillahi. Haya, ndio tunaenda hivyo hivyo, ndio tushaenda hivyo na ndio tunasonga tu. Kujibu dakika 3. Swali lishaulizwa. Kujibu dakika 3. Swahaba anajibu ni swahaba kutoka jijini Dar es Salaam, Tanzania. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali la ndugu yetu ni swali zuri sana. Anauliza ndani ya Qur'ani 30:30 inasema, basi elekeza uso wako katika dini iliyo sawasawa, ndiyo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu. Yaani dini hii ya Kiislamu inaafikiana barabara. Maana yake mtu anapozaliwa tu reality anakuwa ni Muislamu. Swali anauliza, Muhammad anaambiwa awe ni wa kwanza mwenye kusilimu. Swali, alitoka katika dini gani na kuingia katika Uislamu? Ndio swali lake. Muhammad hajatoka katika dini yoyote isipokuwa ile kusilimu kwake, maana yake ni kuanza kupokea amri, sheria na hukumu za Mwenyezi Mungu.
Swali ala Rasulillah.
Allahumma salli.
Sijui nimeeleweka? Jibu lake nimeshaliua sasa. Naanza kupita kule kwake alikopita. Ndugu yetu, ndiandika hoja zako, nitazipita haraka haraka. Majibu ni haya: hakutoka katika dini yoyote isipokuwa kule kusilimu kwake, maana yake anaanza kupokea amri, sheria na hukumu za Mwenyezi Mungu. Sijui ninaeleweka? Inshallah. Napita. Alikuja akauliza, kwa nini Muhammad ameambiwa awe ni wa kwanza mwenye kusilimu? Maana yake Uislamu umeanza wakati wa Muhammadi, kabla yake hakuna Muislamu. Nikaona uelewa wake ni mdogo. Leo hii anaweza akasimama rais wa Kenya akasema watu wote ni lazima kutembea na ID. Kwani Tanzania wanaishi wanyama? Wao pia watatembea na ID kwa kuwa rais amesema watu wote? Hapana. Muhammad alikuwa ni wa kwanza mwenye kusilimu na kuwa Muislamu katika ardhi ya Maka, lakini katika ardhi zingine walikuwa ni Waislamu. Wapi? 42:10 Qur'ani. Usisome, watu watapitia nyumbani, imeshasemwa hiyo. Hoja yake ya pili ikaja akasema Mungu atarejesha lugha iliyo safi. Wapi Mungu kairejesha? Nikamwona ndugu yetu hajui kitu kinachoitwa utabiri. Lazima ukae na ujifunze utabiri ni nini. Utabiri ni kusemwa jambo ambalo litakuja baadaye bila kujali nyakati. Sefania 3:9. Hebu soma haraka haraka hii.
Sefania 3:9.
Ndiyo haya maelezo anaambiwa nabii Sefania kwamba wakati huo utakaokuja watu watarudishiwa lugha iliyo safi wapate kumwabudia Mungu kwayo. Lugha hiyo ni lugha gani? Mwalimu wangu akapita akasema ni Kiarabu, na ni kweli kabisa. Kiarabu kokote uendako duniani utaswali, ama sivyo Waislamu? Lakini kuwa Mkristo sasa, alafu ndio uende China, akatoa mfano. Lakini Uislamu ukifika pale utasikia Allahu Akbar, unajua hii adhana. Mnakwenda ndani na kimiwa swala, mnaanza swala, inasomwa surati Fatiha kama inavyosomwa hapa. Lakini ukisikia asalamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, bi maana swala imekwisha, ndio paanza shiho ha ha, amwelewani tena hapo. Kaka, nakushauri na kukunasihi kwa haya yaliyoelezwa hapa, tunakukaribisha katika Uislamu. Si kama hujui, unajua, lakini unafanya kusudi tu. Naona muda wangu umekwisha, inshallah. Asalamu alaikum.
Huyu mimi akizungumza basi wanacheka sana, kwa sababu jana alikuwa Radio Rahma. Kuna swali liliulizwa kwenye Radio Rahma nikamsikia akilijibu yeye. Basi jinsi alivyolijibu, yani yule aliyepiga simu mwenyewe alisikia raha wallahi. Tena muombeni dua, na habari zake ndefu, habari zake tutazungumza siku ambayo tutafanya mhadhara mkubwa hapa unaitwa Yale hapa. Semeni inshallah. Siku tatu tutaandaa muhadhara hapa pamoja na mapasta wa Mikindani. Semeni inshallah. Bado tuko Mikindani na Mikindani hatuiachi hii Mikindani mpaka tuibadilishe hii wallahi. Tukitembea Waislamu sisi wajue kweli Uislamu ndio dini ya haki. Hatutaki kuitwa sijui nani, sijui dini ya Wasomali. Uislamu ni dini ya Allah. Huko siendi. Pastor Murethi ananiambia anataka kurudi dakika mbili, hajaridhika. Aya, rudi dakika zako mbili. Na ukikupa dakika mbili dakika mbili kweli. Maana wewe nikikupa dakika moja natumia dakika tatu. Nikimpa dakika mbili anatumia dakika sita. Nikimpa dakika sita anatumia dakika 12. Dakika mbili kweli. Karibu.
Asante bwana mwenyekiti. Kwanza kabisa nataka niweze kumshukuru mwalimu aliyekuja wa mwisho, kwa sababu anaposimama kwanza hakuelewa swali ambalo nilikuwa nimeuliza. Swali nimeuliza kwa mujibu wa 30:30, kila anayezaliwa hanazaliwa aliyakuwa ni Muislamu. Katika Qur'ani sura ya 6 haya nambari 14, Muhammad anaamrishwa hawa wa kwanza katika wenye kusilimu. Kwanza alipokuja akasema kwamba Muhammad hakusilimu, lakini alipoingia tena, alipoendelea akasema Muhammad halisilimu katika nchi ya Maka. Sasa tukueleweje?
Alafu hakuwa na dini yoyote, na wanasema ni
Mimi nilikuwa nauliza, mimi leo ni mrevi, mimi ni Mkristo, nikisilimu nikipiga shahada hashadu la ilaha illa Allah, lazima niingie katika Uislamu na niwe nimetoka katika Ukristo. Swali ni, ili Muhammad apige shahada ya Uislamu alikuwa ametoka katika dini gani?
alafu naam,
Msomaji, 42:52 Qur'ani.
42 Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu.
52.
52 Shafiki inasema hivi: na namna hivi tumekufunulia wahai kwa amri yetu, ulikuwa hujui kitabu ni nini wala imani, lakini tumefanya kitabu hiki Qur'ani ni nuru ambayo kwa nuru hiyo tunamuongoza tumtakayo.
Ndio. Sasa sikilizani, mwalimu aliyekuja hapa amesema kwamba Muhammad kasilimu nchi ya Maka, lakini sasa hajatuambia hili asilimu alitoka katika nchi gani. Lakini andiko Mwenyezi Mungu anamwambia kwamba namna hivi tumekufunulia kitabu, ulikuwa hujui kitabu wala hujui imani. Sasa alikuwa katika imani gani hili asilimu?
Alafu namshukuru amesema kwa Muislamu, na wanasema Uislamu ulikuwa wakati wa damu. Sasa tunamshangaa sana huyo.
Kwa hivyo sije kuongopea watu. Kwa hivyo Muhammad alipiga shahada na alipiga shahada akitoka katika dini. Utuambie alikuwa katika dini gani? Jambo lingine ambalo namalizia nalo, Muhammad bali na kwamba aliingia katika Uislamu ni kwamba alijua dini haki. Msomaji 43:61 Qur'an.
Naam, inasema kwa jina lake Mwenyezi Mungu. 63 inasema Qur'ani 43
3:61.
361
Nimesema 43:61.
inasema hivi, Shafiki inasema, na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama,
Sasa Muhammad baada ya kwamba amejua Nabii Isa ndio dini, anasema kwamba Nabii Isa ndio dini, ndio alama ya kiyama.
ya kuwa kinaanza kutukaribia,
Kwanza kinaanza kutukaribia, msikifanyia shaka, nimfuateni.
msikifanyie shaka na nifuateni, hii ndiyo njia iliyonyooka.
Sasa mnapomfuata Muhammad anawapeleka katika njia iliyonyooka ambayo ni Yesu. Vipi nyie? Mungu abariki.
Nafikiri na wataokoka, usijali.
Inna lillahi. Wallahi nasikia vichekesho tu hapa. Quran, ukisoma Quran wallahi ni mpaka ujue masala mengi sana, lakini si muda wake. Na kwa kuwa leo nimekuwa mwenyekiti, basi sitazungumza sana. Na waombeni hawa wenyeji wa Mikindani, insha Allah tuarrange tena muhadhara mwingine baada ya mvua kupungua. Tena leo hakukunyesha. Mashehe wangu wengine wananiambia tungejua tungekuwa kiwanjani, wallahi. Wengine wananiambia hivyo, lakini nawaambia wengine wanao wakasema tumejua tukaingia kwenye holi. Wengine walikuwa wakisema holini, wengine walikuwa wakisema kiwanjani, wallahi. Lakini alhamdulillah tutaandaa wa siku tatu pale yale ground. Semeni inshallah, semeni inshallah. Sasa nawaombeni mnyamaze, tutaka tukaribishe mgeni wetu mwingine wa kutoka Dar es Salaam Tanzania, atumie kama dakika 10 hivi au 15 kwa sababu muda unayoyoma sana. Kisha tuwapatie nafasi nyinyi muulize maswali kwa maneno atakayozungumza. Semeni inshallah.